Sana katika studio zetu niko na Bwana Mwangi Ndirangu, mwenye ni CEO ama director wa Kenya Traffic Rescue Mission, shirika lisilokuwa la kiserikali yenye inashughulika na mambo ya mikasa ya ajali za barabara, ajali za maji, ajali za anga ama hewa, ajali za moto, ajali za calamities kama earthquake, kama radi na mambo kama hayo. Atatueleza mipango yake imefika wapi, kwa sababu kuna mambo mengi tu ashatuchanganulia na ashatuelimisha, na sasa leo tusikie ako na mipango yapi, na pia anapambana na sheria na bunge la Kenya kwa mambo mingi tu sana. Kenya Police, Kenya Transport Authority inaitwa National Transport and Safety Authority NTSA. Hizi zote ni washikadau wenye anafanya kazi na hao tuhakikisha kwamba maisha yetu kama Wakenya iko sawa, iko bomba na iko kamili. Disasters katika Jamhuri ya Kenya. Bwana Mwangi, nakuleta tu wakati huu. Disasters katika Jamhuri ya Kenya, balozi mtazamaji, msikilizaji, unakuta ya kwamba ni jambo yenye imetupiga na butua mara moja ama mara mingi sana. Bwana Mwangi, habari ya leo?
Ya leo niko mzima sababu ya nguvu za Mungu na ameniamsha vyema, na nimeshukuru sana kwa kunialika kwa hii kipindi yetu
Yes. Ehe. Songea microphone kidogo.
kuelimisha wananchi na kuambia kwamba Mungu hajawashanisha hawa na Mungu amepanga mipango yote ambayo inapangwa na shetani ya kumaliza watu yake.
Yes. So kuna tangu tuachane uko vipi? Naona uko buheri wa afya, nyumbani iko vipi, kazi iko vipi?
Mimi niko sawasawa kabisa, hata ingawa uchumi iko chini kidogo, lakini tunajikaza kiume sababu hakuna otherwise, na Kenya ni yetu, mpaka tujivunie kukua kuku na chakula ama hakuna, kukua na jua ama mvua.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo tunajikaza kiume. Kwa hivyo ndio niko na afya.
Sasa kama watu najikaza kiume, wamama wajikaze kivipi?
Watajikaza tu kiwanamke. Najikaza tu ili yake.
Kila mtu afunge ukanda.
Asimame ili yake.
Lakini unasema hivyo zote 9 10 ni kwamba tuko na wewe hapa siku ya leo kuguzia masuala ya Kenya Traffic Rescue Missions.
Yes.
Ni kweli?
Yeah.
Tangu tuachane umepambana na mambo gani? Umefanya kazi gani na gani tangu tuachane? Ama nyakati huu unafanya kazi gani katika shirika lako na timu yako?
Hii shirika yangu, ile kitu imenisumbua sana ni maombi, sababu serikali baada ya kupata idea inaweza kusaidia nchi, si idea ya kusaidia mboma yangu, ni idea na vision za kusaidia katika nchi Jamhuri ya Kenya. Na hiyo vision wakati iliingia katika ubongo yangu, nilikuwa na mambo mazuri sana ambayo nilikuwa nimepanga, nikiwa na tumaini kwamba mimi ni Mkenya na niko suppose kuungwa mkono na kukamatwa mkono na serikali yangu inisaidie, sababu ile vision Mungu amenipa ni vision ya kusaidia wa vijana kuajiri kazi, sababu wakati jambo kama hili inaonekana, Mungu alikuwa amejua kuna watoto wataliwa Kenya, watasoma, watahitaji kazi. Akakuja akafungua mlango akaniambia kazi ndio hii. Kazi ya mikasa Kenya haijapangwa vile inatakikana kupangwa. Na wakati Bomb Blast ilifika Nairobi 1989, ndio hiyo mlango ilifunguka. Ikanionyesha kumbe kuna nafasi ambayo inaweza kusaidia vijana yetu, vijana wasichana, kuwaelimisha na kuwa na msimamo na kuwa na timu ambayo inaweza kuwa inapambana na mambo ya disaster peke yake bila kuwa inafikiria mambo mengine. Kama polisi wako hapa kuchunga mwananchi na mali yake, mwanajeshi yako hapa kutulinda sisi tusivamiwe na maadui. Lakini serikali nikaona kuna kitu imewacha nyuma, mambo ya mikasa. Hakuna kikosi yoyote imepangwa kuhusika na mambo ya mikasa, iwe ni mambo ya moto, iwe ni mafuriko, iwe ni gari la moshi imeanguka, iwe ni ndege imeanguka, iwe ni nini imefanyika. Hakuna kikosi kama hiyo katika nchi yetu ya Kenya ya kukabiliana na ile jambo wakati inapotokea. Na ndio naona jambo ikitokea inaendelea kupanuka, manake serikali inaona wanajeshi sababu wako kwa barracks na wako pamoja, ndio hao watakuwa wakifanya ile kazi. Wanasahau kwamba wanajeshi kazi yao ni kulinda nchi. Polisi kazi yake ni kulinda mwananchi na mali yake, ambao hawezi kuacha ile kazi ya kukulinda wewe na ofisi yako, aende akafanye mambo ya kurescue.
Tutavamiwa na majambazi. Kwa hivyo nikaona ni lazima kuwe na kikundi ambayo kama ile ilitoka Amerika 1989 wakati bomb blast ilipiga, na nikaona kwamba hakuna kikosi kama hiyo katika nchi yetu ya Kenya ama Afrika mzima, sababu kama kungelikuwa na kikosi kama hiyo ya Rescue Mission Kenya, tungeenda Amerika kuchukua watu. Tulipoteza watu wetu wengi sana Nairobi, manake nilikuwa area hiyo tukiwa tunangoja usaidizi kutoka Amerika. Ndio nikajua kwamba tutaanza kazi yetu na mambo ya kutengeneza, nitaanza mambo yetu na mambo ya ajali barabarani, sababu ndio changamoto ya kila siku inamaliza watu wetu kila siku. Nikajua vile nitafanya kusimamisha hii mambo ya ajali barabarani, tulikuwa tunashirikiana na watu wa traffic officers. Ndio nikarejista chama na NGO. Nikaona ile watu ambao sana sana wanapata maajali barabarani hawajiwezi. Wakati unapoenda hospitalini wanatakana walipe pesa, wakikufa kugharimia mazishi, kugharimia hospitali inalemea hiyo watu sana. Nikaona nikirejista chama na NGO nitakuwa ninasaidia wenzangu sana. Wakati ajali inafanyika, tunasimamia kihospitali, tunasimamia mpaka maboma zao, ile watoto wamewachwa na familia zao baada ya wazazi kupoteza maisha yao, tunakuwa tunawashughulikia. Kama watoto hao waliwachwa na wazazi wao sababu ya mikasa ya moto ama mikasa ya gari, tunakuwa tunaingia hiyo boma, sababu shetani ndio amefanya ile kazi, lakini Mungu anaingia kuokoa ile watu. Ndio sasa tunaingia hiyo boma kujua ni watu gani wamewachwa kwa hiyo boma, tunagharimia mazishi, tunagharimia hospitali na tuna make sure watoto wale kama walikuwa wanasoma kwa shule sababu wazazi wao wamepoteza maisha sababu ya ajali barabarani ama ajali ya mikasa ya moto, wanaendelea na maisha yao kama kawaida, sababu shetani ndio amefanya ile kitendo, lakini Mungu ako.
Mungu ako.
Mungu ako, wazazi ndio wameenda, lakini Mungu ako na hiyo watoto.
Wacha tuelimishe tu watu kwa muktadha kidogo na kurudisha muda. Hiyo vile umeongea ndio imeleta kitu kwa akili yangu hapa, ili tuangalie mambo ya disasters ama majanga katika Kenya. Janga la ndege, hata juzi tu pale sijui wapi ndege ilikuwa imeanguka. Ndege inaanguka kwa imagine, sio ikiwa angani, ikiwa kwa uwanja wa ndege, airstrip moja hapa nchini Kenya, sijui ilikuwa Narok kama wapi. Alafu nakuta kwamba hizi maajali sana sana ikifanyika, serikali, sisi waandishi wa habari tunaziangazia, alafu kuzifuatilia. Sasa serikali huwa ni family na mgonjwa yao, family na mtu amevunjika mkono, ako na majeraha.
Ni family na mgonjwa,
Katika shirika lako nini huwa inakuja kwa akili yako wakati mtu amepata ajali, serikali hawako hapo, yeye ndio ana foot bills zote, mke wake, bwana wake, watoto wake ndio wanamtembelea pale, wanatembelea mtoto wao kama ni mtoto ameumizwa. Hii kitu huwa kama mwenye umesajili NGO ya kazi kama hii, inakupea picha gani kuhusu hali yetu kama taifa na vile tumejitayarisha kupigana na jangwa?
Mimi haja yangu kubwa ni kuonea wenzangu huruma. Baada ya ajali kufanyika, ile mambo inawachwa kwa boma. Unakuta ile mtu amepata ajali, akienda hospitali serikali inataka pesa kutoka kwa ile mtu na hana pesa. Family na inategemea ile mtu amepata ajali, hawana tegemeo ingine. Nikaona hiyo jambo inaweza kuwa nikishughulikia kama mambo yote ya ajali, iwe ni moto, iwe ni ajali zozote, ndio nifomu hii chama na NGO, ndio niweze serikali niunge mkono, niweze kukabiliana na donors. Sababu hili ni jambo open na ni kitu sio asiri, ni kitu inaonekana ni open. Baada ya ajali kutokea, wale watu wanao wako na shida mingi sana. Nikaona naweza kuongea na donors, nikuwe na hospitali zetu za Rescue Mission Kenya mzima. Kila ward lazima tuwe na hospitali yetu na madaktari yetu, yale kusaidia wale wameathiriwa na mambo ya ajali zozote. Hakuna mtu anaruhusiwa kulipa hata 5 cents. Hata kama ni sanduku ya kwenda kumpeleka mpaka kwao nyumbani na gari ya kumpeleka mpaka kwao nyumbani na kutolewa heshima zake za mwisho, ni kachama yangu itakuwa ikifanya kazi. Wale watoto ambao wamewachwa hiyo family baada ya kupata ajali, mimi chama yangu itakuwa ikigharimia. Kama ni masomo, watoto watawacha masomo sababu mama yao amekufa, baba yao amekufa, watakuwa kiendelea. Kama huyu watoto vile juzi walifanya mikasa mambo ya moto, wakachoma shule, si hawa. Hiyo ni shetani aliingia kwa hiyo watoto wakafanya kazi yake na akaondoka akawacha hiyo watoto na shida. Kwa hivyo mambo mengi inafanyika, ni shetani ambao unachangia mambo mengi sana kufanyika.
Yaani nikaona kuna vile tunaweza kuwa tunazuia ile kitu kufanyika. Sikutaka kujenga hospitali ajali ziendelee kuongezeka. Nilikuwa nataka kutengeneza in case ile inafanyika kwa bahati mbaya, tunaweza kukabiliana naye namna gani.
Ama huku panga kujenga mochari.
Mochari, hata kama mochari iko, unakuta hata kama mtu amegongwa na gari amekufa amewekwa mochari, badala ya serikali kuwasaidia inataka kulipisha yeye pesa na ako mochari.
Nikuulize Bwana Mwangi, hii Kenya yetu, taifa hili letu, hata hii tukikaa hapa sasa hii tunaongea na wananchi kwa TV, si ni kweli? Na kwa redio, si ni kweli? We ukiona tu Kenya imejitayarisha kupambana na janga yoyote ikitoka hata leo, unaonaje? Sasa hii janga itokee, iwe ajali ya hewa, ya maji, ya barabara, is Kenya prepared? Kenya iko tayari?
Hawako usingizi, hawako tayari hata kidogo.
Hawako tayari.
Hawako tayari hata kidogo.
Nini inaonyesha hawako tayari?
Hawako tayari kabisa, sababu hao wanategemea wanajeshi. Wanasahau kazi ya jeshi ni nini. Wanategemea polisi, wanasahau kazi ya polisi ni nini. Kama ni polisi wangekuwa ndio watu ya uokoaji ama ndio watu wa kushughulika na ile mambo ya mikasa, hatungeenda Amerika kuchukua ile watu kuja kutuokoa.
So Kenya haijajitayarisha.
Haijajitayarisha, haijajipanga tangu wakati huo mpaka sasa.
Na hiyo ni miaka ngapi? 98, 208, 2018, hiyo ni 20 years. Karibu 30 years.
Hawajajipanga hata kidogo. Sasa kitu ikifanyika wanaanza kuropoka tu, baada ya hiyo ikisimika wananyamaza. Ikitokea ingine tena wanaruka juu, ikimalizika wanapumzika tena.
So Kenya haijajitayarisha.
Haijacha hata kidogo, hata kisanga ingine ikitokea utaenda Amerika ama Israel.
Aya, hawajajitayarisha.
Au kabisa.
Aya. Janga gani huwa inakuwa mbaya sana? Gani sana sana? We ukipiga research yako kwa organization yako.
Number one. Number one ni magari. Ndio inafanya ajali kila siku, na nilikuwa na tiba ya kuzuia isifanyike. Na bahati mbaya ikifanyika, kwa bahati mbaya tunaweza kukabiliana naye vile tunaweza. Na kutakuwa na ambulance barabarani 24 hours ikiwa na madaktari, si watu wa mkono. Ikiwa na madaktari. Ile mtu kabla hajafikishwa hospitali anaenda akitengenezwa kwa gari, akifika hospitali sasa labda amepona, anapewa ruhusa kwenda nyumbani. Tunakuwa na mikasa ya moto. Kuna milima ingine iliungua hapa Aberdare karibu mwaka mzima. Magari iweze kuingia kwa kichaka kwenda kuzima ile moto. Tulipoteza wanyama wengi sana, tukapoteza mizito sababu hatuna kitu ya kufanya. Nilikuwa nimepanga tutakuwa na helicopters ya kuingia misitu kuzima ile moto. Hatuna serikali haijajipanga, na badala serikali kufikiria vile nimefikiria ndio waweze kuniunga mkono niweze kuweza kuletea hii strada yangu, wananinyang'anya idea.
Shida iko wapi?
Shida ni sababu mimi sijatengenezewa sheria ya ile kazi ambayo nilikuwa nimepanga kuanza number one. Number one ilikuwa ni mambo ya ajali barabarani, ndio nikuje niingie upande ya moto, nikuje niingie upande ya mafuriko, ndege kama inaanguka niko pamoja naye, gari la moshi ikianguka huko bahari ninaingia huko. Kuna kikosi moja itakuwa Mombasa na ingine itakuwa Kisumu, madivers. Kila kitu kifanyika mahali ambao unatakikana misaada ya divers, tuko na helicopter ya kukimbiza wale wa jamaa haraka sana kwenda kuokoa wenzetu.
Na kabla bado hujapata hii sheria ya kukusupport na washikadau kama wewe wenye wanashughulika na mambo kama hizi, serikali kwa nini hawajajitayarisha? Na ni serikali. Ni kama baba kuambia watoto wake, siwezi nikawalipia school fee, siwezi nikawalisha, hata kama mnakula mboga mkule muone dadi amejaribu mpaka hapa, watu wajalala njaa. Serikali na ina collect ushuru, kwa nini hii department imeishinda ama haijaikamilisha kwa kusaidia kupigana na janga vizuri, especially ya barabara, ya hewa na maji? Na sasa moto ndio pia imeanza.
Sasa nasikia kuna department Kuna shida, kuna ministry ya health, kuna ministry ya agriculture, kuna ministry ya elimu, lakini hakuna ministry ya mambo ya mikasa.
Shida iko wapi?
Ati purposely hiyo ndio ministry ya mambo ya mikasa, wa kushughulikia wale watu mpata mikasa, wametibiwa namna gani, watu familia zao zimekaa namna gani, ni kwa nini hii janga inatokea. Sasa moto ikitokea kama gorofa kama hii, itokea gorofa ya tatu na moto inapanda juu, wale watu wako gorofa ya 4 na gorofa ya 5 wataendelea kupanda juu, wataenda wakifika juu kwa gorofa waruke chini, ama lazima kuwe na helikopta ambayo inaweza kuwa inaokoa wale watu kuwatoa pale kuwarudisha chini. Serikali haijajipanga na mambo ya mikasa yoyote. Wanaangalia watu wa jeshi, wanaangalia watu wa Red Cross. Red Cross kazi yao ni ya kupeana misaada.
Na ndio unaona Red Cross sasa wanakimbia mali inaonekana mikasa, unaona watu wanaandika wanaweka mama ya msalaba kwa mgongo, hawajajipanga. Red Cross wako mbali sana na mambo ya disaster, mambo ya rescue mission ni kazi nyingine hatari sana.
Aya, serikali inapambana na taifa lote, si ni kweli?
Na
Nini basi na counties, hebu piga msasa hata county ya Nakuru kwa mambo ya disaster. Tuko sawa kama Nakuru?
Tuko mbali sana. Hata saa hii kitu kitokea hapa ndio utajua watu wako usingizi. Hata moto itokee tu hapa Lanet. Gari kutoka hapa kwenda mpaka Lanet itachukua masaa mangapi kwenda kuzima hiyo moto Lanet?
Si naona hata nikipiga macho kwa ghorofa hapa, si ndio hii magari hata imesimama pale.
Unakuta ingine hata hakuna maji.
Mahali imesimama hapo. Aha.
Unakuta ingine inakimbia hakuna maji. Sasa ni lazima ipangwe kulingana na station. Yani moto ikitokea hapa tutafanya nini? Nyumba ikiboromoka tutafanya namna gani? Serikali haijajipanga, na ndio mimi nawalilia. Kuna petition yangu katika bunge, na kama unataka kuona mipango ya mikasa, mimi ndio nataka kuja kuwa nikiulizwa kama hiyo moto ilichomeka huko kwa boarding school. Nilikuwa nimepanga mikakati kabisa vile naweza kukabiliana na boarding school, maana hiyo ya Gilgil sio ya kwanza. Imechomeka mashule enda urudi, na serikali haijachukua hatua. Sasa ni kwenda kukombana na watu huko, watoto waende nyumbani. Kwenda nyumbani sio suluhu.
Na by the way, hapo umeleta vizuri sana. Waziri wa elimu,
Si anaulizwa nini na si elimu ya mikasa?
Ehe, ye kazi yake ni kupambana na mambo ya elimu, si mambo ya moto.
Hiyo si mambo ya elimu, si mambo ya moto.
Aha.
Wanaenda wanapeleka Murkomen huko.
So huyu waziri wa elimu anasumbuliwa, wachana na yeye.
Mimi nataka nipatie sheria wawe wakiniuliza maswali.
Ehe. Kuna swali umeleta hapo sana, point ya wizara ya mambo ya disaster.
Hakuna wizara kama hiyo.
So hii sheria unapigana nayo ikikuja na kitu kama hiyo itakuwa mzuri sana, na ipate funding proper.
Nitengenezeo mimi wakiniwa hiyo. Hata ile watoto wakati walisoma ile shule ya Gilgil hawange nafasi ya kuchoma vile nimejipanga.
Mwangi, si ni washukiwa, haijatimizika eti ya wamechoma, ni washukiwa.
Wachukiwa. Na huko katika hiyo shule iko mahoshimen. Washukiwa waliingilia wapi?
Walinzi.
Walinzi waliingilia wapi? Kulikuwa na security ndio walinzi ndio wa mikora sasa ikuje ichome shule. Kulikuwa na kuna vile mipango nimepanga ya all boarding school katika nchi ya Kenya yote, si ati ni shule hii ama shule nyingine.
Hebu tuseme hivi Mwangi, mimi na wewe na wenye wanatutazama na kutusikiliza wanatoka katika familia, si ni kweli? Hebu utuelimishe sisi tunaoishi hapa town, kwa maestate, kwa maboma zetu, nini nini nini, tuwe tujitayarishe kivipi ki disaster? Tujitayarishe kivipi?
Sasa nyinyi mali muko hapana tegemea serikali, mali muko mujisaidie, mujiokoe sasa, sababu serikali haijapanga mipango.
Tujitayarishe kivipi just in case?
Ni mnajipanga kama ni moto, kama ni mambo inakuja disaster katika ile estate mnakaa, hapana tegemea mambo ya disaster Kenya, mtakuja msaidie.
Ehe, vile mambo iko sahihi.
Mung'ang'ane naye vile mnaweza, sababu hamtapata usaidizi. Na kupea mfano kama mali kama Gikomba Nairobi, mali gari la moshi la kuzima moto inakaa na mali Gikomba iko. Hiyo gari kutoka hapo mali moto imetokea mpaka kutoka mali gari la moshi ya hiyo iko kwenda mpaka Gikomba, itaokoa nani?
Mpaka Gikomba,
Itaokoa mtu. Na jambo ya kwanza, hii moto imetokea Gilgil ndio inafanya serikali wanakimbia.
yani iko karibu.
Na hiyo si ya kwanza. Imechoma mashule hata iweze kuhesabika, na wajachukua hatua, na mimi nimechukua hatua, na kuna timu itakuwa ikikaa kwa boarding school 24 hours na kumake sure kila kitu iko.
So umesema kwa ma estate, kwa manyumba zetu, watu wasingoje eti msaada kwa serikali,
Hapana, hiyo hapana, goja hiyo mnatupa wakati bure.
watu wajitayarishe.
Mung'eng'ane vile mnaweza. Mkifanikiwa mpate saa ingine mambo ya sasa kwa bahati mzuri tu, lakini msitegemee ati mnakuja kusaidiwa.
So hii kitu ni muhimu basi, hata wananchi wanaotusikiliza ni kwamba watu wasingoje sana. Huwa mahali unaishi, vile unakaa, vile mnakaa, iwe kanisa, iwe mosque, iwe boma, iwe soko, watu huwa wajipange.
Muwe mko na vitu mwenye mjipanga. Mjipange, sababu hakuna watu ya kuja kumuokoa. Muwe mkijipanga, si ati kutegemea ati kuna disaster Kenya. Hakuna.
Iwe ni choo imebomoka, iwe ni mafuriko, iwe ni moto.
Sasa hiyo ni yenu.
Ehe.
Mjipange vile mtajua.
Sababu kama kungelikuwako hatungeenda Amerika, hatungeenda Israeli. Hakuna timu ya uokoaji katika nchi ya Kenya. Na ndio nilikuwa nimepanga hii, na ndio kazi ambayo inaweza kuajiri vijana kwa wasichana wengi, na barua iko hapa nimeandika Amerika na ingine nimeandika Israeli, ili watufundishie vijana huko na wasichana wetu, tuje tufungue shule hapa. Hii mambo ya moto nasikia, tulikuwa tunataka hii mambo yangu ingie katika mashule ndani, kusomeshwa watu iwe kama subject. Ndio watu wa Kenya wakuwe wakiwa najua ni kitu gani ambao unaweza kujiokoa naye, si kukaa tu.
Kwa sababu elimu ni nguzo.
Wakuwe wanafundishwa mpaka mambo ya kuzima moto, kama ni maboarding school, tuna make sure hiyo mashule kila kona iko mambo ya kuzima moto, iko makingora huko. Mambo ile nilikuwa nimepanga ni mambo ya muhimu sana.
Bwana Mwangi Ndirangu, kama CEO wa Kenya Traffic Rescue Mission, mi kuna jambo tu moja kama mwandishi wa habari inanishangaza, na ni kwamba ukiangalia hizi disasters ama hizi majanga, kuna season fulani ndio majanga zinakuja. Hii ni kulala kwa watu ama ni nini inafanyika? Because kama mambo ya mikasa ya moto kwa mashule inakujaga hii season. Tusidanganyane, si ni kweli?
Ni kweli.
Tukirudi kwa majali za gari, iko na season zake, miezi fulani tu, miezi fulani tu, eh? Nini inahusika na janga na nyakati? Ni nini janga na nyakati?
Nasema hivi, na usikize kwa makini sana. Unajua hapa duniani watu wamechezea jina ya Mungu sana. Hata ukisema Mungu alinipangia ama nifanye, unaonekana hii mtu ameruka kichwa. Hakuna mtu anajua, ajui Mungu anasemekana ako mbinguni. Nani yako chini?
Bin Adam
Na nani mwingine?
na wanyama.
Hapa duniani ni sisi na Shetani. Si aliteremshwa?
Pepo ibilisi na sisi.
Ndio iko hapa. Ile mambo inafanyika hapa, na mimi watu wanisikie kwa makini sana. Ile mtu ananisikia na nitazama, hii kitu imeniumiza kwa roho yangu for 25 years. Na niko na ile kitu ambayo nimepangia kufanya. Kuna kabla sijaanza kazi hii nimemaliza kufanya, kuna mambo inatakikana ifanyike katika uwanja wa Uhuru Park.
Before uende hapo,
Kabla sijagusa kazi yoyote ya kusimamisha nguvu zote za muovu shetani. Nikikuja sasa kupanga kazi yangu, nisha block yeye. Nimesimamisha yeye kazi zake zote, nimefunga kila kona.
Ibilisi
Nimefunga hiyo, nimepatia hiyo uwezo.
umepewa hiyo uwezo.
Hiyo uwezo niko naye. Mtu asikie aone kama nimeruka kichwa ama sijaruka, hiyo uwezo nimepewa na Mungu. Nisimamishe biashara zote, na sio Kenya. Ile shetani anafanya katika duniani ni block. Nisimamishe zote. Nikirudi kupanga kazi yangu inaingia. Nikifanya hii inaingia. Dereva uendeshe gari bila kuovertake, hawezi kuovertake. Sababu nguvu za Mungu zimeingia katika roho za watu. Sasa Ibilisi ametoka.
So kuna gap, kuna gap.
Kuna kitu itafanyika Uhuru Park, na hiyo bendera mbili itapandishwa na rais mwenyewe na ingepandishwa na Kibaki.
So hizi janga ni sasa basi unasema ni pepo.
Ni pepo.
Pepo wanafanyia nini watu?
Pepo, wewe katika roho yako uko na kazi mbili. Uko na roho ya Mungu, uko na roho ya Shetani. Wewe wakati wote unafanya jambo, ni lazima kwanza upige mahesabu na ufanye mkutano wewe peke yako. Uone kama ile kitu unafanya inafaa ama haifai. Ukiona hiyo kitu haifai, wachana naye. Ni ibilisi anakujia njia hiyo. Kwa hivyo wewe mwenyewe ndio unafaa kujiassess. Wewe mwenyewe wacha mambo ya kanisa. Wewe unajifanya assessment. Hii kitu nataka kwenda kufanya inafaa ama haifai? Sababu hiyo roho ndio inakuja sasa ina confuse. Hii magari naona inaanguka hapa anakuwa watu, sio madereva. Lakini serikali inapigana na madereva, sio madereva anaua watu. Dereva angekuwa anawacha gari anatoka nje, gari inaenda inaweza kuua watu peke yake. Shetani ndio anaingia roho ya dereva, anamwambia overtake, fanya hii, fanya hii, fanya hii. Sasa dereva anakataa kujipigia mahesabu aone naambiwa ni overtake namna gani. Sasa hapo katika roho yako ndio mnaendeshana na mashetani hayo. Na hiyo hapo ndio
Gap iko, gap.
hapo ndio mali sasa iko. Ndio nasema ile mtu anasemaga ati Mungu anafanya kazi yake duniani akitumia binadamu. Hii kitu nipiganio hii petition iko katika parliament. Ikishapitishwa niambio rais ndio huyu. Ile mipango ingefanywa na Kibaki, twende Uhuru Park na yeye. Na kanisa saba. Kuna mambo nataka kufanya Uhuru Park. Kutoka hapo nikae chini.
Nipange kazi ya hii munalia ati vijana watapata kazi wapi? Kazi iko. Serikali wache kusema ati hakuna kazi ya vijana. Kazi iko. Na si kazi ya serikali imetoa, ni Mungu ametoa. Wanipe nafasi. Petition ipitishwe, niambiwe rais ndio huyu, tufanye ile mambo tunataka tufanye na rais huko Uhuru Park, ile tungefanya na Kibaki. Sasa waniulize kazi ni gani? Niwaonyeshe kazi ni gani? Waache kuhangaisha watu hapa. Ati kazi hakuna. Kazi gani hakuna na Mungu alitoa kazi ya vijana? Kazi iko, petition yangu iko parliament, iko bunge na iko senate. Ipitishwe.
Na hii petition yako, wacha production amulike hapa watu waone kidogo. We endelea tu kuongea, petition ndio hii. Nikuulize tukiguza hii swala, umesema mambo ya petition ndio hii, petition balozi, petition ndio hii Bwana Mwangi amepeleka katika bunge ya Kenya.
Hata hii ni ya senate.
Petition ndio hiyo, wacha tutumulike moja moja. Alafu viongozi wa dini, serikali wakipambana na kujenga mabarabara na kuweka miundo msingi na kuongoza kila kitu. Hii mambo kama ni pepo ibilisi ameshukishwa hapa kupambana na binadamu hapa, viongozi wa dini wako wapi? We si kiongozi wa dini. Because
Mimi si kiongozi ya dini. Lakini
viongozi wa dini wako wapi basi wapambane na pepo? Because inasemekana viongozi wa dini hiyo ndio kazi yao.
Ile
ndio pepo iwachane na watu.
Kiongozi ya dini hana uwezo.
Kiongozi wa dini hana uwezo.
Hana uwezo. Ile uwezo imekuja ni mimi nimepatia hiyo uwezo. Na mimi ile kitu itafanyika Uhuru Park kwa kanisa saba, mimi ndio nitakuwa nikipanga watu wa makanisa vile watafanya huko Uhuru Park. Hawana uwezo. Panaka ile bendera niko naye iko katika Bible. Sikuandika katika Biblia. Hii mambo imenisumbua kusema mpaka kwa Mama Uhuru, Mama Ngina, sababu ya hii mabendera. Nimeenda kwa Bishop Ziki Mwananzeki. Ameongea na mimi, ameandikia Makwere barua nipelekwe kwa Kibaki. Nimeenda kwa Mama Uhuru, anataka tuonane na Uhuru ndio nipelekewe kwa Kibaki. Hii kitu haijafanyika na hii kitu ndio imefunga kila kitu katika nchi yetu ya Kenya. Nimeomba na mimi nanyenyekea. Kama watu nataka kukaa na imani Kenya hii, kuna mambo imemulikwa na Idris kuja kufanya Kenya. Na mimi nalia sana. Kuna kitu imemulikwa kufanya Kenya. Na naomba kabisa petition yangu ipitishwe, niambiwe rais ndio huyu. Ile mambo Mungu alikuwa anataka nifanye na Kibaki Uhuru Park na kanisa saba nikafanye kwanza. Nikichapendera bendera mbili ya nchi na ya chama ya ile kazi nataka kufanya.
Yes.
Nikae chini nifanye kazi yangu. Wasipuuze, wasione kama labda hii mtu amechanganyikiwa ndio nasema mambo ya Mungu. Mimi hakuna pesa naenda kuomba rais. Nataka ndoto yangu itimishe. Ndoto yangu ile inanisumbua for 25 years ifikishe. Sababu hii bendera iko katika Biblia. Nimeenda mpaka kwa Njoe. Nimeongea na yeye akasema tujitayarishe, tupange ili tuandikie Kibaki barua aje kwa. Hii kitu imeniumiza. Nipitishie petition, niambiwe rais ndio huyu. Hii jamu ya mambo ya mikasa, mambo ya ukosefu ya vijana ya kazi ifike mwisho.
Tuseme utatuelimisha kivipi kuhusu mambo ya majanga shuleni? Hatuwezi kosa kuiguza kwa sababu maisha tayari zinapotezwa. Shule zaidi ya 71 wakati tukiongea sahii zimefungwa tayari, watoto wametumwa nyumbani. Na umejua siku ya half term ni 24th ndio half term, watu wameenda half term breaks, ni kweli?
Yeah.
Maoni yako kwa na elimu yako kwa watu wa shule, Wizara ya Elimu ni ipi ili wanafunzi wetu wazidi kuwa na usalama?
Sasa hiyo mimi ile kitu nasema mipangilio ya mashule boarding school, na sio boarding school peke yake. Hii moto imeshoma Gilgil, sio moto ambayo imeleta madhara katika nchi ya Kenya. Imetokea mioto aina mingi sana, kupoteza mali ya watu, kufanya sijui imefanya nini. Hiyo nafasi nipewe ya kupanga mikakati. Shule ikiungua, niwe nikiulizwa shule, kwa nini shule iliungua? Waachane na minister wa elimu. Hiyo kazi yake ni ya elimu. Mimi kazi yangu ni kupanga mipango sasa vile tutakuwa tukikaa kukabiliana na moto wakati ya ma boarding school zote za Kenya. Nitaipanga hiyo.
Ukipewa hii sheria unafuatilia.
Sheria yangu ile nimeambiwa nianzishe naye, na ndio siwezi ruka nikuja kwa moto. Nimeambiwa nianze na sheria ya road safety. Ile sheria ambayo Michuki alitumia sio Michuki alifikiria, na ikanisumbua roho sana, sababu hakuna binadamu anaweza kuzuia maafa isipokuwa mwana wa Mungu na Mungu na mpango ya Mungu. Vile nilikuwa nimeambiwa nifanye, Michuki alipotea njia, alienda kufanya mambo mengine, wakakuja wakaleta mambo mengine watu naitwa NTSA ili wakiwe na nia ya kutafuta pesa. Sasa wakapotea njia. Sasa mimi napata nipatie nafasi, niokoe Mkenya, nisaidie vijana kupata kazi, nipitishie hiyo petition iko katika bunge.
Aya, utakuwa unafanya kazi na vijana. Nani tena utakuwa unafanya kazi nao? Vijana ndio utakuwa unawabunia nafasi za kazi na utakuwa unautumia pia kwa shirika lako. Nani tena utakuwa unafanya kazi naye kwa karibu? Basi serikali namba 2.
Serikali wale tunafanya naye karibu sana ni watu wa traffic, the traffic department.
Hiyo ni NTSA.
NTSA hapana iko hapo, ondoa NTSA.
Ni traffic tu, traffic tu wa kila area.
Mimi sina haja na NTSA. NTSA Traffic officers pekee ndio nafanya.
Base commanders.
Base commander ndio nafanya kazi naye.
Yes.
Mambo ya NTSA mimi sijui. NTSA mahali walienda mambo ya revenue, mambo ya kwenda correct ma revenue huko yao mimi sijui.
Waende, wachape kazi huko.
Lakini ile sheria ni walitengenezewa ndio nataka itolewe kwao nipatio mimi. Sababu hiyo ndio mimi naanza. Huwezi kuanza namba 2 mpaka uanze namba 1. Na namba 1 ndio nimefungiwa nje. Namba 1 ndio iko na NTSA. Namba 1 ndio hii Michuki alifanya. Kwa hivyo nipatie namba 1 ili niweze kuingia namba 2.
Yes.
Namba 2 sasa ukiangalia kwa hiyo maandishi yangu, namba 2 ni mambo ya mikasa ya moto.
Yes.
Ndio namba 2. Namba 3 ni mambo ya mafuriko.
Yes.
Nimepanga kazi yangu sawa sawa. Kwa hivyo ile sheria ambayo ilitengenezwa NTSA na ikawa shida wakaenda kwa revenue, mimi sina shida na hawa. Waende kwa KRA wafanye kazi huko, mimi nitengenezwe sheria yangu, petition yangu ipitishwe, niweze kupanga mikakati mambo ya ajali barabarani. Unaona hapa tunapoteza wageni wengi sana ambao wanaweza kuja kuleta pesa faida kubwa sana Kenya. Watalii hawezi kuja Kenya sababu ya record ni mbaya ya maji ya ajali barabarani, na ni kitu ambacho tunaweza kuzuia.
Nikuulize, magonjwa pia ni janga.
Ni janga ndio.
Maoni yako ni ipi kuhusu hii mambo ya Ebola na kujenga ile station pale Nanyuki?
Sasa mambo hiyo
Juu mimi nauliza hivyo kwa sababu nimeona wananchi wameandamana karibu mara tatu.
Sasa hiyo siwezi kuingilia sababu haikuwa katika mpango ya kazi yangu.
Yes.
Kwa hivyo mambo ya kugusa mambo ya Ebola hiyo siwezi kugusa.
Hiyo si department yako.
Hiyo si department yangu.
Wewe uko kwa traffic hapa
Mimi niko mambo ya kusaidia ya majanga sasa, iwe ni moto, iwe ni mafuriko, iwe ni ndege imeanguka, iwe ni meli, iwe ni shule imechomeka, hiyo serikali niulize.
ya majanga.
Hapana uliza elimu mkubwa wa elimu.
Aya, Bwana Mwangi, sasa ile tunapambana na hizi zote ili upate nafasi ya kufanya kazi nzuri na shirika lako. Janga ishatokea. Janga ikitokea, wenye wamehusika na hii janga, wenye wanalia kutokana na hii janga, wapone kivipi ndio maisha yao irudi normal? Utatupea tu picha gani ndio family mtu yao iko kwa ajali, moto nini, tutoke aje kwa hiyo hali?
Sasa hiyo hali ndio nilikuwa wakati mimi ningalijisi chama na NGO, na serikali. Lakini tukakaa chini na wakili wangu na commissioner ambao anaitwa Simon Mibei, tukaona ili tuweze kusaidia watu wetu, tulijisi chama na NGO. Ndio tuweze kupata finance kutoka nje. Misaada kutoka nje, vile vitu watu naweza kutumia mikasa na nini tunapata kutoka nje. Sasa ndio nikaandikia serikali barua inisaidie. Sasa serikali badala ya kunisaidia inasema ile mwenye idea ni NGO. Lakini mimi si NGO, mimi ni Mkenya na ningefaa kusaidiwa kama Mkenya.
Kama Mkenya.
Kama Mkenya. Sasa wale watu wanapata mikasa yote wako katika mkononi yetu. Iwe ni kulipo na insurance, iwe ni watoto wao kuwasomesha, iwe ni kitu gani ambayo inahitajika. Manake wakati wazazi wameenda, Mungu bado wako kwa hiyo boma. Kwa hivyo hiyo watoto wako kwa mkono ya Mungu. Naye Mungu amenituma. Hiyo watoto wasaidiwe. Nitasema hapana.
Lazima uwajibike.
Si lazima niajibike sababu amesema asaidiwe. Wamesema hii watu sababu si yeye anafanya hii kazi ni tena na huo watu yake na magari wasaidiwe. Wasilipishwe hospitali.
Kulingana na research yako na mapping yenye umefanya, sehemu gani za Kenya ina janga sana? Sehemu gani ya Kenya? County gani? Town gani? Area gani ya Kenya? Ukipiga kwa zile areas yenye una deal nazo, sehemu gani ya Kenya?
Hakuna area ama hakuna sehemu, sababu wakati ulisikia shetani yako duniani hakuna mkono hapana iko.
Kila mahali yako.
Kila mali yako. Manake shetani ni mimi na wewe. Wakati unapoteza maovu, Ndio mimi.
Eti shetani ni mimi na wewe? Aje sasa?
Mimi ndio shetani. Wakati nafanya maovu ni shetani ananitumia. Wale watoto walisoma shule Gilgil si hawa, shetani aliingia kwa roho zao wakafanya hiyo kazi.
Watoto wenye wanashukiwa.
Na akaondoka.
Watoto wenye wanashukiwa kwamba walichoma shule.
Si hawa.
Sema hivyo.
Shetani aliingia akafanya kazi na akaondoka.
Umejua hii kesi iko kotini. So tukisema eti watoto wenye walichoma, wako mpaka remand. Watoto wenye wanashukiwa kwamba walichoma
Shule si hao. Sasa huyo shetani anataka sasa ufunge ile watoto.
Sasa wenye wanashukiwa kwamba pepo ndio iliwatumia.
Walitumika na pepo wafanye ile kazi, pepo ikaondoka. Sasa pepo hiyo hiyo ndio inataka sasa ufunge ile watoto ama uue.
Hiyo point sasa iko mzuri.
Hiyo pepo tu haijawachana na ile watoto. Inataka uue ama ufunge. Na yeye ndio alitumia.
Na hii si jambo ya mzaha.
Kuambia ile kitu inafanyika bwana. Sio watoto, watoto sasa hivi wanalia. Walifanya nini? Walifanya si hawa. Iliingia ikafanya kazi yake na ikaondoka, ikawacha watoto. Sasa wewe serikali unataka kufunga watoto ama uue. Na ni ile shetani tu.
Nikuulize kitu ingine pia iko related tu na hiyo. Tukitembea mabarabara zetu nafika mahali inaandikwa black spot. Na unaniambia hakuna sehemu special Kenya yenye inapata janga sana kuliko na hizi. Kwa nini kila mahali si black spot? Tunaona tu black spot. Ukitembea barabara fulani ni sawa tu, lakini kuna mahali ukifika wameweka kichwa ya binadamu, wameandika yellow kubwa na mabillboard black spot. Nini huwa inafanyika katika hizo areas ndio iwekwe hivyo?
Nakwambia hivi, nikuleta kwa kifupi sana.
Yes.
Mwana wa Mungu alisulubiwa na kitu gani?
Mwana wa Mungu
Alisulubiwa na nini? Hebu soa hiyo kitabu hapo. Alisulubiwa na nini?
Na mbao kwa msalaba na msumari.
Na huyo ni nani?
Si huyu ni picha ya Yesu?
Oh, kwa hivyo nafanya kazi niaba ya Yesu.
Ehe.
Mimi sasa.
Ehe.
Mimi nafanya kazi niaba ya Yesu. Mimi sifanyi kazi yangu, nafanya kazi niaba ya huyu.
Hii kazi yenye unafanya.
Hebu soma hapa.
Nisome hiki.
Hiyo system, hiyo ujumbe hiyo kidogo.
Sehemu gani? Hapa hapa hapa.
Soma hapo na hapo.
Hapa.
Somea wananchi wasikie.
Hapa imeandikwa His Excellency President of the Republic of Kenya through COS Harambee House.
Aha.
COS ni?
Harambee House.
Harambee House. The message in the letter was to be delivered to His Excellency. We, with all respect, we forward this message be sent on the 9th April 2020, but the date we didn't have any response. The message is very urgent to heal the nation. Huh? It needs to be delivered to the head of the nation for action.
Aha.
The vision carrier is ready if given the chance to meet for this purpose with the president for our nation and the entire world. Nasoma vile iko. There's nothing much I require, Your Excellency, but for us to attain the vision that God has given me. So kuna vision Mungu amekupea.
Mimi mwenyewe sasa. Mseme nimeruka ama sijaruka.
Please give priority to this. Yours faithfully, Willy Mwangi, Vision Carrier.
Soma ile kona.
Hii ingine inasema, this party was formed by God and his son Jesus Christ and came up with the flag, do the work that had been given to the Father. God had seen it that the devil is using his partners through accidents, car accidents, airplane accidents, hailstones, and also by killing, by suicide, and by people killing each other in 2007. The same devil is using people in his power to finish God's people using disasters, e.g. COVID-19.
Ilitengenezwa na shetani akitumia binadamu.
Jesus Christ had been given power to stop the COVID-19 through the flag I'm bearing and has been given by the Father through the vision carrier Willy Mwangi Ndirangu. Now that things have happened, I, Mwangi Ndirangu, want to reach the president for more information and sharing. Thank you. God bless Kenya and the world. God is coming to finish your tears.
Basi.
Hiyo ni barua zako mbili na picha ya Yesu naona iko hapa.
Toa hiyo karatasi ya juu ndio aione mzuri.
Karatasi ya juu hii.
Hiyo ingine hiyo, cover hiyo.
Hii.
Cover ndio waone huyo ni nani.
Oh, nitoe hii blue blue.
Ndio sasa watazamaji waone huyo ni nani.
Aya, ndio hii.
Nani alisulubiwa msalabani?
Aha.
Hii crown ndio hiyo iko na Yesu hapo.
Na ile waaskari watavaa crown hii ndio itasimamisha nguvu za shetani yote.
Ehe.
Ile maaskari watakuwa katika dunia mzima, hakuna askari wamewahi kuvaa crown ya msalaba ile ilisulubiwa Yesu. Hii
Hii crown, hii crown,
hiyo crown, hii crown ndio iko na nguvu zote za Mungu za kusimamisha mambo zote za mwovu shetani. Hiyo crown ndio ina nguvu za Mungu. Na hiyo bendera, onyesha wao bendera hiyo.
Bendera gani?
Hiyo bendera iko hapo kwa hiyo kitabu.
Iko wapi? Labda ufungue unipe.
Hii ni kama inakaa mzuri. Bendera, si umesoma bendera hapa?
Ehe, wacha tu Mwangi atufungulie mahali bendera iko. So bendera inamaanisha nini?
Bendera. Hiyo bendera ndio iko na nguvu zote za mwana wa Mungu.
Eh. Eh.
Si ndio amepatiwa na baba yake akuje afanye kazi, akakuja akanipa bendera.
Eh. Yes.
Mungu wameongea na mtoto yake akampa bendera, akakuja akanikabidhi hiyo bendera.
Ehe.
Kwa hivyo ndio nakwambia hakuna mhubiri yoyote ako na nguvu za kufanya ile kazi anataka kufanya.
Eh.
Natumia hiyo.
Okay.
Hii bendera ndio nimepewa. Hakuna mhubiri yoyote, hata bishop hata nani ako na uwezo ile niko naye. Na ndio nasema tukienda Uhuru Park mimi ndio nakuwa nikiwa command vile watafanya, vile watakaa mpaka wamalize hiyo sherehe.
So bendera sana sana ya Kenya ama hii ya shirika lako?
Hii ya shirika yangu, hiyo ndio ya Yesu Kristo. Hiyo ndio nilikabidhiwa.
Okay. Okay.
Ndio umesoma hiyo kwa hiyo sentence.
Nimekupata vizuri sana.
Umenikamata mzuri.
Ehe.
Sasa hiyo ndio nguvu zangu.
Cha muhimu chenye nimepata ni kwamba unapigana upate sheria. Hiyo ni muhimu sana.
Ni sheria peke yake.
Ehe, upate sheria.
Sheria nitengenezewe ya road safety, sababu nimeambiwa nianze kazi ya mambo ya ajali barabarani.
Hii sheria kwa ufupi unataka bunge ikuundie sheria gani na gani na gani? Kwa ufupi.
Mambo najiita Kenya Traffic Rescue Mission. Kenya ni nchi yetu. Traffic ndio mambo ya mambo ya magari.
Ya magari.
Rescue Mission ndio mambo ya disaster hizi zingine zote. Iwe ni gari imeanguka, iwe ni moto, iwe ni nini, hiyo inakuja Rescue Mission. Na Rescue Mission ndio ilitoka Amerika na Israel kuja kutuokoa. Lakini mambo ya traffic ndio mambo ya road safety, na ndio kazi Michuki alininyang'anya, na ndio kakuja wakaform NTSA, the same ministry. Na hii kazi ndio imefunga kazi zote mimi kufanya. Siwezi kufanya kazi
Michuki anakunyang'anya aje? Na Michuki ni waziri wa serikali.
kupelekea proposal na certificate nikiwa na matumaini nitasaidiwa na serikali, manake niko na issue mzuri ambayo inasaidia wa Kenyans. Nikasaidia, nikafikiria, nikipelekea minister proposal zangu na certificate, sababu NGO hakunipatia pesa, walinipatia certificate ili niweze kutengeneza proposal, niweze kutafuta misaada. Na hivyo ndio nilifanya. Nikaona kabla sijaanza kuongea na donors, wacha niongee na serikali yangu kwanza in support.
Ehe.
Ndio donors nikiwaitisha pesa waone ile mtu sio mkora, ili mtu ameongea na serikali yake ndio wanisaidie. Sasa ule badala ya kunisaidia kwenda kujaribu kuona Michuki wakati alitangaza, nimuone nimwambie mimi ndio nimeleta proposal yangu, wacha nikuonyeshe vile tutapanga.
Ongea kwa microphone.
Wale watu sasa waka block, wakani block sababu wameona sasa wataibika kwa minister kumwambia ati mwenye idea ndio huyu.
Wakakublock.
Wakani block, wakanizuia nione Michuki. Murungaru wakaingia, nikazuiwa kumuona. Makwele akaingia, Kimunya akaingia. Sasa wakati Kimunya aliingia, ndio Ministry ya Transport walifikiria waunde NTSA. Bahati mbaya wakaniitia mkutano Bomas of Kenya. Wakanipa barua. Hata hiyo barua iko katika bunge. Wakaenda wakajiorganize, wakapanga vile wataform NTSA. Sasa kuform NTSA, waliform NTSA bila kujua watafanya kazi gani. Ndio walienda barabarani wakachanganyikiwa, wakafukuzwa kwa barabara, wakanyang'anywa magari. Sasa hiyo shida bado iko na Mkenyans. Kenyans wanaumia na tiba ya hiyo mambo Mungu ametoa. Kwa nini serikali inalipungia nje? Petition iko katika parliament. Kwa nini huwezi kupitisha petition? Hata kama wanipe pesa zao, nitasaidiwa na dollars kulingana na mpango yangu. Kwa nini wanaumiza Kenyans? Sababu mimi wananiumiza kiroho na familia yangu, lakini wanaumiza Mkenya. Sababu Mungu ametoa mwelekeo, Mungu ametoa njia. Na unajua kama ujui, wewe unajua kuna Mungu na kuna Shetani. Na ndio naenda kanisa kutubu dhambi zako. Na kwa nini watu nasema ati Mungu ananitumia nisaidiwe na sheria nifanye ile kazi nisimamishe hii mambo inafanya maafa? Watu naona kama nimekuwa mwenda wazimu. Kwani nimeandikia Uhuru barua nikamuona kama sina kitu ya kumwambia.
Ehe, ehe. Na naona tu umeandika barua nyingi sana. Naona uko na files hapo imebeba mambo na documents zako umechapisha vizuri. Kuna tu jambo nataka pia usaidie wananchi tuelewe, ama wasikilizaji na watazamaji. Kuna kitu watu wanaongea kuhusu majanga na si ukweli. Ni nini hiyo? Inaweza kuwa mambo mingi. Ni nini hiyo? Na hiyo watu wanasema kuhusu majanga lakini si ukweli. Inaweza kuwa nini?
Majanga aina gani?
Inaweza kuwa nini watu wanaongea kuhusu majanga? Kama mifano nakuta watu wanasema madereva ndio wanasababisha majanga kwa sababu ya kuendesha magari kwa kasi. Nini hizo vitu watu wanasema? Inaweza kuwa watu wakubwa ama wadogo kuhusu majanga wanasema, na watu wanataka waamini hivyo na si ukweli. Ukweli iko huko kwingine.
Ndio mimi nasema hivi, na kila mtu anisikize kwa makini, na hakuna Mungu hapana chagua mtu kwa kubahatisha. Alinichagua kulingana, alijua mitaweza. Na kama ni mtu mwingine alikuwa na hiyo bendera, mimi wakati nilijua ni Mungu kwamba ako ndani yangu na anataka kufanya jambo kupitia kwangu, nilisema sitakufa roho. Nimehangaika for 25 years. Ningesema hivi, ile mambo nitafanya Uhuru Park mimi sasa, hiyo mambo yote unaona
Hiyo Uhuru Park, si utusaidie tu tuelewe ni nini unataka kwenda kufanya huko.
Hiyo Uhuru Park
kama si kitu ya siri.
Sio kitu ya siri. Hiyo Uhuru Park ni makanisa zote, makanisa 7. Bendera hiyo umesoma hapo ikipandishwa juu.
Makanisa ni mengi, kwa nini 7? Na hizi 7 ni gani?
Nasema kanisa 7, wale wenye kuchagua hiyo kanisa 7 ni kanisa Catholic. Ndio wataongoza hiyo timu ya kwenda kufanya hiyo maombi.
Okay.
Ya bendera ikipandishwa ya Kenya na bendera hii chama.
Okay.
Ndio nianze kufanya kazi yangu na ndio itanifungulia mwelekeo na njia zote zangu. Hata kama nikifanya kazi bila bendera hiyo, hakuna kitu tofauti. Hakuna kitu tutafanya. Mpaka hiyo kwanza iende ipelekwe wapi? Mali ambayo imetengewa. Ikishapitishwa hiyo, nikuja nikae chini nipange kazi yangu.
Okay. So kanisa Catholic ndio inachagua hizo makanisa mengine 7.
Ndio itachagua hiyo makanisa ingine 6.
6.
Ile itaenda huko, Lakini ingine yote kama kanisa itaenda huko kwa maombi, lakini haitakuwa imefaa ile manguo wanafaaga wakiwa pale kwa madhabahu.
watu waende maombi. Ehe.
Lakini hii ingine 7 itavaa manguo zote ile inafaaga wakati inaenda wapi? Wakati inamhutubia kwa kanisa.
Okay.
Itakuwa imevaa hiyo mavazi maalum na kuzingira hiyo bendera mbili hivi ikakuja kupandishwa na rais.
Ndio ubarikiwe uanze kazi.
Ndio nibarikiwe ni sasa hiyo ndio mwanzo ya kazi yangu. Hiyo ikishapandishwa juu na rais mwenyewe, apandishe ya Kenya na apandishe ile yangu ya nchi, basi kwisha.
Ushauri moja ungepea Mkenya yeyote sahi, hata ukikutana naye hapa kwa Kenyatta Avenue, eti kulingana na disaster kaa hivi, ni ushauri gani? Umekutana na mimi Ojimbi kwa barabara hapa. Kwa mambo za disaster nimekutana na Bwana Willy Mwangi, si ni kweli?
Yeah.
Ushauri gani ungenipea tu ya statement kidogo, Ojimbi kaga hivi kwa mambo ya disaster? Kaga hivi. Ushauri gani?
Hiyo sasa nilikuwa nianze mashule kwa estate kuelimisha watu mambo ya disaster. Kitabu sasa mwanze kufundishwa kwa mashule, ndio manake nyinyi mkiona madisaster ni kutoroka, mnatoroka.
Watu wanatoroka mbio.
Wanatoroka. Nianze kumfundisha kwa mitaa huko kwa mashinani huko, kufundisha nyinyi mambo ya disaster, mnaweza kuwa mnajipanga. Hiyo ndio ilikuwa elimu yangu sasa.
Na ukienda kwa mashule mingi nimeona hii kitu colleges, hata mahospitali, kuna mahali imeandikwa fire exit, fire assembly point. Hizi vitu inamaanisha nini?
Hiyo vitu ni mfano, manake hawajanifikia. Mimi ndio sasa, mimi ndio njia. Unasikia Yesu anasema mimi ndio njia.
Wewe ndio mambo yote.
Mimi ndio mambo yote. Hiyo naona zimepangwa huko, hizo ni mifano.
Eh?
Hiyo ni mifano.
So ni mzaa inafanywa huko.
Kama ndio hiyo.
Ni kama ile vitu inasemekana eti no corruption, corruption free zone. Na hongo inatembea hapo kutembea.
Na mnaendelea naye.
Okay.
Sasa hiyo ingine fikuni naona inajifanya disaster, hiyo ni mifano. Sasa ndio disaster itaingia. Hata Red Cross vile unaona wanakimbia kwa disaster, nitafanya mkutano hiyo Uhuru Park. Red Cross warudi kwa kazi yao. St. John Ambulance warudi kwa kazi yao. Mimi nipange kazi yangu. Ile ambayo nilikuwa nimeambiwa ni Mungu, hivi vijana wanamaliza shule na kila kitu, ndio hawa. Kazi yao ndio hii. Ndio ingine nitume Amerika na ingine Israel. Waende wasomee.
Mistake gani sana watu wanafanya wakati wa janga yenye ungependa watu waachane nayo? Unaweza tupea mifano moja kwa ajali ya gari, ajali ya moto, ajali ya ndege, ajali ya maji. Ni mistake gani watu wanafanya? Unasema ona vile wanafanya mistake ni gani?
Ile mistake wanafanya
Kwa utupe mfano kwa magari, kwa ajali ya gari, mistake gani wanafanyaga hata zaidi ya moja?
Sasa hii mistake wanafanya, badala ya kwenda kulilia, unakuta gari imegongana. Saa ingine ni gari ilikuwa na unga ama ilikuwa na masoda ama ilikuwa ni ya nini, dereva anapiga duru huko, amevunjika miguu. Sasa badala ya watu kwenda kusaidia wale watu, wanaenda sasa kuanza kupora ile mali imebeba. Ule mtu nakufa tu akilia pale.
Sasa hiyo ndio wana tunabeba maskari na gunia na magunia, ndio hiyo.
Watu wanabeba masukari.
Sasa hiyo ndio nilikuwa nimeona. Sasa lazima tuwe na kikosi ambayo mahali popote ajali ikifanyika, ni lazima tuwe na kikosi yetu ambayo inafika mahali mara moja. Sababu watu wako na tabia mbaya sana. Wakati gari inaanguka, badala ya kusaidia mwenzao, ndio wanaanza kwenda kupora.
Hiyo ni tabia mbaya mbaya sana.
Na kama gari ilianguka hapa na kuna vitu viliporwa, kuna masiaidi tutaweka hapo yetu ya chama yetu. Kuzunguka kwa kila mtu alihusika na mambo ya kuchukua chochote ilikuwa kwa hiyo gari, anakamatwa na anaenda kushtakiwa.
Ehe. Haya.
Tunafuatilia kabisa hiyo vitu ilikuwa inachukuliwa ilipelekwa manyumba gani. Tunafuatilia mpaka kwa hiyo manyumba na kwenda kuwakamata.
Mistake gani pia watu huwa wanafanya kwa janga za maji? Unaona tu unasema hii ni mbaya. Ajali imetokea ya maji na mafuriko nini Ehe.
Ya maji imetokea, ndio mafuriko ndio hiyo, unasikia kama imesumbua.
Na kuna kitu naona inaendelea, unasema hii chama changu kingekuwa kinafanya kazi. Mistake gani huwa unaona yenye inatakana watu waachane nayo?
Ni sawa. Mafuriko imefurikana. Kwa nini inatengenezwa magari na mandege ya helicopters? Kazi yangu ya kwanza ni kufika huko, kuokoa wananchi, hata mali yao na wacha ikae huko, kuwaokoa na mahelikopta, kuwatoa mali kuna janga ya maji na kuwapeleka mbali sana, mali hakuna majanga ya maji. Ndio sasa hapo nakamata Red Cross. Naambia watu yangu wanataka hema, wanataka chakula, wanataka nini. Hiyo ndio kazi ya Red Cross. Nikisikia kuna mafuriko mahali, hapo ni kutayarisha mahelikopta mara moja ya kwenda kuokoa wale watu, kuwahamisha mali ambayo kuna mafuriko na kuwapeleka mahali safe. Alafu naongea na watu wa Red Cross, kazi yao ni kusaidia hizi mambo ya kuokoa. Mimi ndio nitakuwa na mahospitali, mimi ndio nitakuwa na ambulance, na mimi ndio nitakuwa na vifaa vyote ya kufanya kazi ya rescue mission na madaktari. Lakini wale Red Cross naye ni kuja kunisaidia na chakula na mahema kwenda kusaidia wale watu.
Ehe, mistake gani huwa unaona watu wanafanya wakati wa janga za moto na unasema inaendelea, tunaweza kuwa zaidi ya mistake moja ndio watu warekebishe?
Ndio mimi nasema hata hii mambo ya manyumba ya ma building hii ya magorofa hii, ni lazima niwe nikizunguka kwa kila corridor, yani kwa kila mijengo, kujua hii floor hii iko na zima moto, iko na vitu ya kuzima moto ya kutosha, floor hiyo ingine, na kuna wafanyikazi wawili watatu wako kwa hiyo floor ambao wanajua kutumia mambo ya kuzima moto.
Kwa moto ya maestate huku. Mijengo. Aha.
Floor hiyo ingine namna hiyo, hata kama nyumba ni ya ghorofa 20, tuna make sure kuna vifaa ya kuzima moto hiyo magorofa maestate nini yote mpaka mwisho. Na tuna make sure hiyo ghorofa huko mwisho kuna mali helicopter inaweza kuja kutua kuokoa wale watu, sababu wakati moto unatokea ghorofa ya tatu watu wanaanza kukimbia wakienda juu.
Kwa hiyo Oh, hizi magorofa zetu naona nyingi sana juu pia bado imewekwa nyumba ya mabati, imewekwa ma water tank.
Hiyo mpaka tuwe na mahali helicopter inaweza kuja kusimama juu, alafu inateremsha ile kitu, inateremka chini, wale watu wanaingia hapo ndani wanachukuliwa, wanaondolewa.
Ehe. Na kupata. Inaokoa watu. So inamaanisha by standard yuko juu inatakana iwe wazi na iwe flat
Hiyo wazi pale, hii kama ni nyumba imepitisha ghorofa 7 8 huko, kuna mahali helicopter yetu itakuja kuland. Na si kuland kuanguka hapo juu.
in case of disaster.
Itakuja isimame tu pale juu, alafu kuna kitu itateremka kutoka kwa helicopter, iteremshe chini.
Uokoaji iendelee. Uokoaji iendelee.
Watu waingie na watu wahamishwe kutoka hapo.
Bwana Mwangi, wacha tuchukue break ya dakika 3 hivi, tukirudi tutakuwa tunamaliza maliza. Asante sana balozi mtazamaji, niko na Bwana Ndirangu Mwangi Willy, ni retired army officer na pia CEO wa Kenya Traffic Rescue Mission. Tunajaribu tu kuchanganua mambo kadhaa wa kadhaa, ikiwa ni mambo za majanga ya barabara, majanga za maji, majanga za moto, ili tuwe na taifa yenye inajali kila moja. Usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
EMB Records.
Na, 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 eh, mm, eh, mm. Uliponitoa ni mbali kwenye panda shuka za maisha, kwenye mvua na jua kali, kivulini ukaniweka, kwenye juhudi za kutafuta shilingi hukuninyima, tena kwa tabu nikitafuta riziki ukaniinua Baba. Acha nikusifu kwa lugha nyingi, wote wasikie. Erokamano Nyasaye, Mukama ebasibwe. Umenitendea na mengi, nilipe na nini? Nakupa moyo. Umenitendea na mengi nyumbani, kazini. Nakupa moyo.
Siamini, Mulina wanje, Nyasaye wanje, reke ngũinĩre. Mawĩko maku nĩmangegetie, reke ngũinĩre. Umenifinyanga siamini, na unanibebanga ndio mimi. Umenitendea na mengi, nilipe na nini? Nakupa moyo. Umenitendea na mengi nyumbani, kazini. Nakupa moyo. Umenitendea na mengi, nilipe na nini? Nakupa moyo. Sio nyumbani, sio kazini, Baba. Umenitendea na mengi, nilipe na nini? Nakupa moyo. Umenitendea na mengi nyumbani, kazini. Nakupa moyo. Umenitendea na mengi, nilipe na nini? Nakupa moyo. Sio nyumbani, sio kazini, Baba. Moyo, Yesu wangu.
I am a sissy on the beat.
Shoti Baba. Yeah. Yeah. Kama unisho juu ya Yesu, basi buda wacha story. Kama unisho.
Let me say love, love, love one another. What can you say now love one another? Me say serve, serve, serve one another. What can you say now serve each other? We are the leaders of today, we are the kings of today, we are the princes and the queens of now. We are the one that the Lord has chosen, yes. We are the one with the power today, yes. My home, my Kenya, my land, my residence, my president, my town, my city, my crown, my love, my joy, my pride. My home, my Kenya, my land, my residence, my president, my town, my city, my crown, my love, my joy, my pride.
Raundi hii wasee na washow, tusipochunga Vision 2030
Safi balozi, tumerudi tena baada ya break. Huyo anaitwa nani? Anaitwa huyu jamaa anaitwa nani? Rufftone. Mungu abariki Kenya, ha? GSU Choir. Ha? Bwana Mwangi, kwa mfano kuna ndege ilianguka hapa Lake Nakuru 2017 2018 hapo, nini ilifanyika? Kwa sababu hiyo ni mifano ya ajali ya ndege ilianguka karibu na sisi hapa. Na mi nasikia kwa umbali eti hiyo vifusi haijatolewa mpaka leo. Inaweza kuwa nini ilifanyika? Na wale watu walikuwa ndani ya ndege, were they rescued?
Ile watu
Pia ukitupea, ukijibu hiyo, utupee neno lako, funzo lako la mwisho tukimaliza maliza.
Ndio nasema ilifanyika na ndege ikaanguka na Lake Nakuru. Na baada ya kuanguka walienda kutafuta hii port hii ya bahari sasa. Kuja kujaribu kutafuta hiyo ndege mahali imeanguka.
Divers.
Divers. Sasa kazi yao ni kwenda na miti kutafuta ndege, sijui iko wapi, sijui iko kona gani, kienyeji hiyo sasa.
Kienyeji.
Sababu Kenya hakuna timu imepangwa purpose ya ile kazi. Sababu kama kungelikuwa na timu imepangwa hiyo kazi, ingelikuwa imepanga. Kama vile nimejipanga sasa, ndege ikianguka tutaanza wapi? Ndege ikianguka tutafanya namna gani? Sababu nimepanga already. Kama ndege ikianguka, ndege zote ziko Kenya, wakati inapaa juu kwa hewa inaingia kwa system yetu. Vile nimejipanga. Ikiingia kwa system yetu na iwe iko na track ambao sisi wakati ndege itapata shida ama tutakota mawasiliano na pilot, yetu itaenda juu ambao iko na vitu ya kuzima moto na madaktari.
So hii mawasiliano kati ya airport na crew ya ndege na timu yenye iko kwa radar system inakuwaga continuous.
Kutafutana na ile ndege. Kwa hiyo lazima tuweke 24.
So hiyo maongeo ninaonaga pilot anaongea na vitu kwa masikio, anaongeaga na aviation system. So anajulikana ako wapi,
Anaenda namna gani, iko na shida gani, iko na shida gani,
kila kitu iko sawa, na hata akiwa na shida anasema.
Anasema ile shida yako naye kwa ndege, iwe ni ndege gani, hata kama ni ndege inapita Kenya kukuja kucross ikienda nchi nyingine, lazima iwe na track ya Rescue Mission Kenya, ya track yetu ya Kenya.
Hata iwe ndege gani, ndogo ama kubwa,
Hiyo ndege ikianguka mahali popote, hatuwezi kuitafuta,
Ikiingia tu kwa anga ya Kenya ishajulikana.
iko na track hiyo, na tunaanza mawasiliano naye mara moja mpaka itoke nchi yetu ya Kenya iende.
Mpaka itoke. Okay.
Kama ni ndege yako ukiwa kama John na unataka kwenda Nairobi na Nakuru, sijui unataka kwenda Nairobi, sijui unataka kwenda wapi, unaripoti kwetu kwa rada yetu, nimepaa sasa, ninaelekea mahali fulani. Sasa tunajua hiyo area uko area gani. Wakati mawasiliano itakosa, mawasiliano yetu na wewe yetu haingojei, ikiwa na vifaa vyote ya kwenda kuzima moto na madaktari, inaenda juu mara moja kwenda kutafutana na John, amesema ako namna gani, ako kona gani. Tuna make sure ati uko katika safe, na kama utakuwa na bahati mbaya umerandi chini, tuko pamoja na wewe. Ukianguka tuko na tunaanguka na wewe.
Ndio rescue iwe sawa sawa.
Hiyo ndio mipango yangu nimepanga.
Okay.
Ndio kama ndege imeanguka, tuende kutafuta ati iko wapi, sijui iko wapi. Tunaenda hata kama ikianguka huko kwa bahari, tunaenda direct mahali iko. Sababu iko na nini yetu.
Mambo yako ya mwisho Bwana Mwangi, kwa dakika moja ya kumaliza. Utasema nini?
Mimi nasema hivi, last year naanza mambo ya ajali barabarani. Kulikuwa na changamoto kubwa sana, kulikuwa na watu wa NTSA, watu majaji walikuwa barabarani, watu kasirika kadha wa kadha walikuwa barabarani kwenda kukabiliana na ile jambo ajali barabarani, lakini iliwalemea kabisa, sababu si hawa wenye vision. Wakati iliwalemea walimaliza hiyo kipindi Disemba, na kuna ajali mingi sana, na wakaenda mpaka Japan. Wakakuja na system, hata hakuna mtu hawakuwaona, walienda State House kukabili mtukufu rais. Wamepata dawa ya mambo ya ajali barabarani ambao ni wrong. Hiyo ni makosa makubwa sana, sababu sio kamera imekosa kwa barabara, sio jaji amekosa barabarani. Kuna ile mambo ambayo inatakikana kufuatwa na kuna ile mambo ambayo nimepanga kufanya. Kwa hivyo maombi yangu ni kusema ati walikosa, walienda huko wakaleta hiyo vitu ya kuweka na ikakataliwa na court. Hiyo sio mwisho ya kuokoa mwenzetu. Hiyo sio mwisho ya kusema ajali barabarani imefika mwisho. Mimi ndio niko na dawa, mimi ndio niko na tiba. Ninaomba serikali na washikadau na wale ambao wanahusika na mambo ya petitioners, mimi wanipitishe petition, nikutane na mtukufu rais, tulonje chama, nijipange na nianze kazi yangu mara moja. Watu watajionea ni kitu gani mimi naongea hapa, nikifanya na vitendo.
Okay. Asante sana balozi. Nilikuwa na Bwana Willy Mwangi Ndirangu, CEO wa Kenya Traffic Rescue Mission. Tumeongea tu mambo nyingi sana. Bwana Mwangi, we wish you the very best kwa petition yako kwa bunge yetu ya kitaifa na kazi yako na timu yako yenye unafanya kazi nao katika Kenya Traffic Rescue Mission. Mpaka wakati ujao, na Mungu azidi kukulinda.
Tunampenda na umpendi, heri kuachana nayo. Mwenye unapenda mpende kwa yako yote, mwenye umpendi ishi, achana na yeye.